Tutunze mazingira. Wazee wangu mnajua, nimekaa Ileje, mimi nimekuja Ileje miaka mingi iliyopita. Mara ya mwisho nimekuja mwaka 2015. Lakini mara ya kwanza nimekuja kumzika mzee Steven Kibona miaka mingi kidogo. Jamani, miaka ile na sasa hivi mazingira yako vile vile. Kuna mabadiliko makubwa sana. Uongo? Uharibifu wa misitu, ukataji wa miti umekuwa mkubwa kuliko enzi hizo. Uongo kweli? Mbona muitikii wazee wangu? Ni kweli uongo? Mazingira yanaharibiwa sana. Na hii ni kwamba nyi wazee wetu, nyi mko tayari kuturithisha jangwa vijana wenu, na sisi vijana tuwarithishe jangwa watoto wetu na wajukuu zetu. Maana yake hatutendi haki. Tuna tamaduni zetu, tuna mila zetu. Ukataji wa miti wote tunajua kwamba ni kosa na ni jambo ambalo halikubaliki. Lakini miti inakatwa hovyo, mazingira yanaharibiwa. Wakati wa kiangazi moto unachomwa kila eneo, kila mlima. Tujiepushe na hivyo na tusimamie vijana wetu. Sisi wazee tukisimama kwenye nafasi yetu, haya hayawezi kutokea na hayawezi kuendelea. Lakini tukiacha huko mbeleni, tutarithisha vizazi vijavyo jambo ambalo litakuwa ni laana ambayo tumerithishwa na tumetengenezewa na wazee wetu. Na kurithisha laana, viongozi wangu wa dini nafikiri mnaelewa. Tuna fursa ya kurithisha nini? Baraka badala ya nini? Laana. Tusiharibu mazingira, tuyatunze.